Wa mbingu na nchi, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sote tumekuja kuchukua mwili wa mama wetu Nerea ambaye amekuwa mtumishi wako tangu mleta hapa duniani. Mungu uliweza kumlinda akabada nyumba yake na familia yake na akakujua wewe, e Yesu Kristo. Katika wakati ule Mungu wetu, katika maisha yake yote alikuwa anakutegemea wewe. Wakati umefika Mungu wetu, ulichukua roho yake ile siku ambaye baba wetu alikuja mbele yako. Sasa wakati tumekuja tu kuchukua mwili kutoa hapa moja kuelekea kanisani, pale ambapo alikuwa na kuabudu, anatumika kwa kazi yako na kila jambo alilolitenda, juu ya kwamba siku moja Mungu wetu itamfaidi. Tuendelea kuombea roho yake Mungu tulize kwa amani, kazi yake njema aliyotenda hapa duniani iendelee kuzaa matunda ya kumtuliza kwa amani. Wengi wanaomboleza, hasa sana familia yake, watoto wake, wasijana, wavulana, kanisa lake takatifu, wajukuu na kila mtu ambaye tumekuja na hata wale ambao hakuwezesha kufika wakati huu. Tunakuita ewe Mungu ambao ulimtoa Yesu Kristo kufa msalabani, ulinde roho za watu wako hata tunapotazama mwili kuanzia wakati huu hadi wakati wa kuweka katika kaburi. Mungu linda, simama na watu wako, wape imani kamili kujua kwamba Mama Nerea ametutangulia tu, pia sisi tunaenda huko. Na hawa ambao ngali hai, Mungu wetu wana wajibu wa kuona kwamba mwili wake unaweka kwa heshima kwa njia ya ibada takatifu. Tuomba Mungu tuongoze, ulinde kila mtu tunapoondoka hapa, ulinde watoto wake katika mipango, katika mikutano, katika maongezi. Najua ni safari ngumu, tena ni kazi ngumu, lakini wanapokimbilia wewe Mungu una uwezo na mamlaka, una utulivu kamili. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Naye tukimkana, naye pia atatukana. Tukikosa kuwa waaminifu, yeye hubaki mwaminifu daima, maana yeye hawezi kujikana mwenyewe.
Ninaomba tuketi, kwani Mungu atawafufua pamoja na Yesu. Tuseme sala ifuatayo kwa pamoja. Baba wa mbinguni, katika mwanao Yesu Kristo tupatia imani ya kweli, tumaini la hakika. Imarisha imani hii na tumaini lililo ndani yetu siku zetu zote, ili tuweze kuishi kama wale wanaoamini ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi na ufufuo wa mwili. Amen.
Naomba tusimame kwa ajili ya litania. Kila kitu kina majira yake. Kila jambo duniani lina wakati wake. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kupanda, wakati wa kuua, wakati wa kubomoa, wakati wa kulia,
Wakati wa kucheka,
wakati wa kuomboleza, wakati wa kutupa mawe,
wakati wa kusanya mawe pamoja,
wakati wa kukumbatia,
na wakati wa kuacha kukumbatia,
wakati wa kutafuta,
na wakati wa kupoteza,
wakati wa kuhifadhi,
na wakati wa kutupa,
wakati wa kurarua,
na wakati wa kushona,
wakati wa kukaa kimya.
na wakati wa
Kwaya.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoesha miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, tushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utafanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Tusimame. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa hata milele vivyo. Amin.
Basi tuketi tukaweze kupata masomo.
Asante kwaya. Divai nzuri, nyama tamu na mafuta pamoja na divai safi. Katika mlima huu huu Mwenyezi Mungu ataliondoa wingu la huzuni lililowafunika watu wote, kifuniko cha uchungu juu ya mataifa yote. Bwana Mungu atakiangamiza kifo milele.
Atayafuta machozi katika nyuso za watu wote na kuondolea watu wake aibu duniani kote. Bwana Mwenyezi Mungu ametamka, siku ile watu wote watasema, huyu ndiye Mungu wetu, tumemngojea atuokoe. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu tuliyemtazamia. Njooni tufurahi na kushangilia, kwa kuwa ametuokoa. Neno la Mungu.
Kwa wimbo stanza moja tunapopata masomo yaliyobaki mawili.
Neno la Mungu, barua ya Paulo ya kwanza kwa Wathesalonike sura ni ya 4. Tutaanza kusoma mstari wa 14 hadi mstari wa 18. Barua ya Paulo ya kwanza kwa Wathesalonike 4:14 hadi 18. Sisi tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka. Na kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki wakiwa wanamwamini. Hili tuliloambieni ni fundisho la Bwana. Sisi tulio hai ambao tutakuwa tumebaki wakati Bwana atakapokuja, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha fariki dunia. Maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai wakati huo tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Ufunuo wa Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Ona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka kwa Mungu mbinguni, ulikuwa umetayarishwa vizuri kama bibi arusi aliyepambwa tayari kukutana na mumewe. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, "Tazama, maskani ya Mungu ni kati ya watu. Atakaa kati yao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Yeye atakayefuta machozi yao yote, maana kifo hakitakuweko tena, wala uchungu, wala kilio, wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita."
Ndiye atasema.
Haya, tambulisha wengine basi. Vijana boys.
Niko na Justus. Justus ni mtoto wa mama amelea. Nelson ni mtoto wa mama. Nikisema vile tunafuatana mtashika. Alafu last born wetu kijana Elfas. Hivyo na tumebaki vijana watatu ambao ni wa mama ya tumbo ya mama Nerea. Vijana watatu. Mtuombee.
Ubola kwa niaba ya basiani. Yes. Oh, wewe ndio utazungumza. Thank you. Haya, twende kwa wasichana tutambulishwe. Ngoja tu kidogo. Oula bula ba bakhana nwina. Ndenyire babola babe mwisho. Obamanyire bosi bulayi ta. Hebu tueleze mama.
Omwami Yesu etsombwe.
Yes.
Asante, sindalabola manji mama ta, alali nditsa okhubola abana ba mama yebula munda yabakhana nende bayalera. Nditsa okhuchaka nende
Chakande bayalera.
Abayalera khuli nende Leirida Margaret Khwiyira, khuli nende mukhomusiani wuwe Jane Inganga.
Omaremu. Je? Oh, mukhaya uno.
Yes.
Sawa.
Ulondakho ni mukhomusiani wuwe wa the late Conrad Khata alangwa Teresa Khata Ashika Khata. Chinga mukhono bakhubone.
Oh. Wewe kuja hapa.
Oulondakho,
Wewe kuja hapa. Wewe sasa ni mwanaume, wewe si wewe ni mtoto kijana wa mama, sawa?
yes.
Aha.
Oulondakho alangwa Damaris Luta, uli mukhomusiani wa mama ulangwa Nelson Luta ngwoyo.
Mwene wina. Very good.
Oulondakho nomwana wa mama yalera nalangwa Ann Obonyo, uno papa uwe nuwa papa anje alonda khumukongo, lano mama yamulera.
Very good.
Oulondakho ni mukhomusiani wa mama lakini oweinzu ikhulundu eya papa. Papa yali nende abakhasi banga bataru.
Bata, okay.
Lano uno ni mulamu wefu mukhulundu mwinzu ya papa alangwa Marita Boy. Musiani wefu mwene oyo yafwa, nomusiani wa papa khata omukhulundu. Lano niye mulamu wefu mukhulundu. Orio muno mukhulundu nitsa khulomaloma.
Akhatia khubenyu ba Nerea ushirukhulakho ta.
Oh. Abanerea enjaka nende Reverend Lois Khata, oulondakho Mary Khata, oulondakho Pamela Khata, oulondakho Violet Lilian Khata. Alafu oyo ni last born khubana ba mama munda ya mama abakhana embara nuwa Elphas alonda. Naye ulomalomanga uno nomwana wa mama Nerea, omukhana waye omukhulundu like linda ngoja.
Balanga isamba khulu.
Aliwo omukhulundu owa mama, mwana wa mama omukhulundu oulonda Morris khubakhana, oulangwa mbu nomba yalangwa, ulangwa nomba walangwa Gaudensia Angulu yafwa nasi khunelondakho. Owafwa yalonda Morris khalafu esie khubakhana. Lano mbara mulenga mulola mbu mama yali nende abakhana banga omwene obala isabu nometakho nende bayalera shiyakhola emilimo. Yes.
Abole umale.
Ese shinditsa khubola manji ta, embole ndalabola ta, khubere khwipanjile khwitsa khubola khubakoko aliyo ngwo uno.
Hamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu etsomwe. Esie ndakhema ano khulwa fisa fya isaino ndenya okhubola mbu Mama Nerea shisia okutoikha ta, ni mama wakhulera munjira indayi haswa nditsa shingala yakhulera efwe abana bakhana. Ni mama wali wachama mbu khutinye mumalia kefu mana okhula idakika isaino shingala khuli ano toto buli shamundu ali nende ewuwe. Mama Nerea ni mama ulia yalitingisanga amakhuwa kabili: mwana wanje otinye mukanisa nakhandi oyinirinje Nyasaye. Efindu finga otinye mukanisa nakhandi oyinirinje wina Nyasaye. Mana nikachira abaherwa khulwe efise fya isaino shingala khuli ano, mama yakhalabana mukanisa ino emiaka chibura 30 khutsia imberi. Nikachira nimubano nimusangalile, shendi nende amakhuwa manji khumama ta, yakhulera khandi shingala isaino khwemele ano, efwe khupiranga Nyasaye orio muno.
Ukonde uno ni shujaa wafwira mu Yesu, na khandi khumanyire wali isa ino. Shikhuliranga tawe, khusherekeanga harusi ya mama yomwisho. Murio muno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Nelson Luta, second last born wa mama. Asante Archbishop, Archdeacon kwa kazi yako ambayo umefanya kutuleta hapa. Nimekuwa sina nguvu, lakini wamesema niongee nikapata nguvu. Mama alinikuza kwa upendo na alitukuza wote kwa upendo, and we shall miss her very much. Nakumbuka kitu alichonipa kama zawadi mpaka leo ni Biblia ambaye alinunua hapa 400 shillings, new NIV ya green, na akanipa. Alikuwa ananizungumzia mambo mengi kuhusu kanisa na alikuwa ananipa siri zake jinsi ya kutoa kwa kanisa. And I think hapa na kule alikokuwa anaomba Nyapora, you are witness kwa matoleo yake. Hata mimi nilipanda ndizi, nilimletea mbegu and I've only tested wakati amekufa, because ilikuwa ikishakomaa anabeba. Nikikuja ananiambia, mtoto wangu, hiyo ndizi ni mzuri sana, nilikata nikapeleka kwa kanisa. Ule mua ni mzuri sana, nilikata nikapeleka kwa kanisa. Hiyo ni kitu ameniacha nayo, nikijua ya kwamba the only friend mama alikuwa nayo ni friendship na kanisa. That is what I remember mom with. Kitu ya pili alikuwa ananiambia mambo mawili, ya kwamba either utapata laana ama baraka. Yari yacha muhumbira mbu nandachererwa nandawurira chenda kala. Hiyo ndio mambo alikuwa ananiambia, na kila wakati angenihimiza kama naenda kwake nikiwa na huzuni ya kwamba yote Mungu anaweza. That is much I can describe mom, and that is the legacy ameniachia. Na kwa hizo proverbs zote, ya mwisho alikuwa anasema shirihai
Oh, wow.
ya yameno na dhiohane. Hizo ndio vita alikuwa anapenda. Ukimkalia uanze kumwambia mambo yake, that was the story. So that was the legacy ambayo ametuachia, that the only friend we should have is God and the altar of God. Na amefanya kazi ya Mungu and it is a testimony. Asanteni.
Basi ndenya mwimbire mama olwimbo manyire mwalukorwa tawe, lakini mulemba kila yamanya ikanisa, si ndio? Mwalura walumanya hao watawasaidia sawa sawa. Omuonia wanje Yesu lero nisie shina sechindiyetsakho busangilani niyemba nende bobusangilani, si sawa sawa? Khabo busangilani khandi babakhenu mukhonya abana ba Nerea chila bamanyi bwa ikanisa. Omuonia wanje Yesu lero nisie wina mwalumanya aya walumanya achachekho ikwaya. Thank you so much, wapigie makofi. Highly disciplined. Highly disciplined family. Unaona hawajatusumbua. Haya, anaolezano jacho kunyasi yako. Pili, nilikuwa nasahau mama Nerea yalino mwita mbusia ngonia chanda na pete na alimuno. Mbere ndimi ni lembe halali. Mama Roslyn Mama Roslyn uno yali mwitsa wa mama uno sana, kata mukanisa mpaka babura nne.
Mimi Mwenyezi Mungu niliapa kuwapa wazee wenu Abrahamu, Isaka, Yakobo na wazao wao. Mfalme Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii kuu tunayoinena kwa ajili ya mtumishi wako Nerea. Tunasema asante. Nerea yuko hapa pamoja na uzao wake wote, miongoni mwao tukiwa sisi aliyokuwa akiwahudumia akiwa na nguvu zake hapa kanisani. Tunasema asante. Nena nasi sasa Baba, na ukaweze kutuinulia hali ili tunapoendelea katika safari hii tupate mwelekeo na nuru yako ikituongoza katika kila jambo. Naomba haya kwa heshima yako, kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Asante. Wote ambao wamekuja kuwa washuhuda katika ibada hii ya mama, na tuwakaribishe tena katika cathedral yenu hapa Bomani, tukisema Mungu wetu ni mkuu anayetukutanisha katika hali hii. Nasema Mungu wetu ndiye anayefaa. Kwa jina kuonana, mimi naitwa Reverend Canon Kistos Hisa. Yesu ni Bwana tena Mwokozi wa maisha yangu, ambao kwa nafasi hiyo fupi Mungu amenijalia niweze kuwa kiongozi wa kanisa hili, na naona furaha napopata kuwapata marafiki wengi wanaokaa katika eneo hili la Mumias. Watu wa Mungu, Mungu alinielekeza katika neno hili Kwa sababu ya ushuhuda ambao tumeupokea, sio tu kwa kanisa na marafiki, bali pia kwa watoto wa Nerea. Wamesema juu ya kitu kimoja. Wamesema mama huyu aliwafundisha ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Na roho ya ukarimu ndiye roho wa Mungu. Roho ya ukarimu ndiye roho wa Mungu. A mean spirit does not belong to God. Lakini roho yule ambaye akimuona mtumishi wa Mungu anakaribia, yuatetemeka kumkaribisha na kumtakia kila la heri, huyo ni roho wa Mungu. Yule roho ambaye anatafuta kuona ya kwamba na watu wa Mungu hata kikombe mkebe ya maji peke yake wataipokea namna gani, ni roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni yule ambaye anajinyima hata ni mgonjwa, lakini anasema pelekeni sadaka yangu kule kanisani. Ni roho wa Mungu. That is our God. Hata Mungu alipokuwa ananipeleka katika andiko hili nikasema, how relevant is this message with the occasion? Lakini nimepokea ufunuo katika ushuhuda ambao umetolewa. Na Mungu akasema, vunjeni kambi mkaende katika miji hiyo yote ambayo ameitaja katika Kumbukumbu la Torati kuanzia kifungu cha 6 ukielekea. Na akasema, I swore to your fathers to give you. I am happy ya kwamba Mama Nerea ameishi kumiliki yote ambayo Mungu aliapia kwake. Kila mmoja wetu ambaye yuko hapa ana sehemu ambayo Mungu alimwapia apate kushiriki. Na mjue ya kwamba Mungu wetu ni wa ajabu sana. He swore this blessing to his children. Lakini kuna wale ambao walikaidi na hawakupata. Kuna wale waliokaidi na wakakufa. Kuna wale waliokataa na wakaishia patupu. It is the same thing with us watu wa Mungu, ya kwamba kila mmoja wetu ambaye yuko hapa kuna sehemu ya baraka Mungu aliitenga kwako. Yeremia anasema vile vile akinena katika mlango wa 29 anasema ya kwamba ninawazia mema, ninawazia kila mmoja wenu mema. Lakini kwa nini sisi tukiwa Wakristo waamini tunapata kuambulia katika uchafu kama wazo ya Mungu juu yetu ni mazuri? Mimi nataka kusema tumefika hapa tukumbushane, mama huyu hakuchoka, hakuchoka kuwakumbusha watoto wake. Baadhi yao tunahudumu na wao sasa hapa kanisani, Lois and our brother, is it Morris? Yes, tunahudumu na wao. Na mama huyu hakuchoka kuwakumbusha kusema ya kwamba there is space for everybody in the house of the Lord. Kuna baraka kwa kila mmoja wetu. Baraka za Bwana ni kubwa sana. Mtu mmoja peke yake huwezi kukamiliki, utaweza. So iko sehemu yako, iko sehemu yangu, iko sehemu ya Mama Nerea. Amecheza mchezo wake, amemaliza. Na yeye mbele zake Bwana amepatiwa taji ya huduma. Kwa sababu mimi nilipokuwa natafuta kujua historia ya mama, wale tunaofanya na wao hapa kwa cathedral wakasema huyo ndiye alikuwa mzee kiongozi kwa mtaa wetu wa Ephesus. Na Ephesus ilikuwa inachukua sehemu hii yote mpaka Nyapora, mpaka huko, mpaka wapi huko. Ilikuwa chini yake. Alipotoka hapa, mama mwingine marehemu akatake over, na yeye alituacha mapema mwaka huu. Na huyo alipotoka, kuna mwingine mtoto wao mmoja anaitwa Wabuti. Wabuti yako hapa? Hako kwa hii? Wabuti yako pale. Ndiye anasimamia hiyo mtaa sasa. Kwa hivyo tunajua ya kwamba huyu alikuwa ni kiongozi anayepanda msingi mzuri. Sisi tunaofuata tukimiliki mipango yake tutafaulu. Vicar General amekuja akitestify juu ya maendeleo ya kanisa katika sehemu hii.
Na mnapata kuona ya kwamba wakati watu wanang'ang'ana na maneno, mama alikuwa anang'ang'ana na uso wa Bwana. Yeye anajificha kando na anasema, Baba, tutazame na utuhurumie na utujalie, kwa sababu tunatafuta nafasi ya kuhudumia. Jinsi tulivyokuwa zamani haingewezekana. Wakati waskofu wote wa Mumias ilikuwa ni dinari moja tu. Kano ni yule aliyekuwa anatuongoza akikaa Lubinu, ilikuwa ni eneo kubwa sana. Na bishop akija Mumias, nilipata kusikia historia kusema ya kwamba akija kutembelea Mung'ang'a, watu wanaenda mpaka Sianda, wamkaribishe Sianda, watembee naye mpaka Mung'ang'a, na amekuja after 4 years. So maombi ya mama ilikuwa ya kwamba anatafuta huduma ya karibu. Saa hii sasa tukipata askofu we can get on short notice. Miaka ile ilikuwa inachukua miaka, because askofu marehemu alikuwa anatembea kutoka lake mpaka top of the mountain, akutane na watu wa Rift Valley mpaka Eldoret, akutane na Waganda upande huu. One bishop akija after 4 years, nini kitakuwa kimefanyika? Picha ile Bwana alitupatia akasema ya kwamba tuenee katika sehemu hii, tuingie katika kila nyumba katika sehemu hii, tuweze kuwafikia watu wa Mungu na wote wapokee ushirika wetu kajawe na nguvu na kuweza kumtumikia Bwana na kumwabudu kama inavyotupasa. Watu wa Mungu, mwito ambao mama aliishi kuutumikia ni mwito mkubwa, na ndiyo sababu sisi tunafurahi kwa watoto wake ya kwamba mkinyenyekea tu katika mafundisho mama aliwapatia, you are sure to benefit from those blessings. Na mama huyu aliwatakia mazuri sana, na yeye, there was no way she could go to bed without remembering every one of you. Alikuwa akiwakumbuka kila mmoja wenu akisema, kumbuka fulani, kumbuka fulani. Mupate kuitikia tu kwa maombi ya mama, and you will see heavens open up for you. So when God says break camp, ni kusema usitosheke na mahali ulipo. When God says break camp, ni kusema ya kwamba achana na haya madogo, tafuta yale makubwa ambayo nimekuandalia. Kwa hivyo wewe mwana wa Mungu, kuna maandalizi makubwa ambayo Mungu ametuandalia. Tuliposomewa katika Isaya 25 tuliambiwa ya kwamba na Mungu ametualika juu ya mlima Zayoni, na kule atuandalia minono, nyama ya mafuta na vinywaji vizuri vizuri. Ndiyo tuliambiwa katika andiko tulisoma ya kwanza. That is the promise of God. Inakusubiri wewe, inanisubiri mimi. Na mimi nafurahi ya kwamba Nerea now is very much in that area, seated around Mount Zion, pahali ambapo hakuna kifo, hakuna machozi, hakuna sijui kuumia kwa njia gani, kustarehe tu, kwa sababu Bwana atakuwa ametekeleza mengine yote. Na ya kwamba akasema nitawapanguza machozi yenu. That assurance, watu wa Mungu, si tuweze kushangilia juu ya jambo hilo, kwa sababu Bwana anasema when you live by faith, hata kama unapitia kwa machungu. Mwito wetu wakati wa sasa, watu wa Mungu, tusipuuze jambo hili ya kwamba Yesu alishuka akaja ulimwenguni huu ili akaweze kubeba mizigo yetu, afie ukaidi wetu, aweze kuchukua dhambi zetu, ndio wewe na mimi tupate uhuru wa kupatanishwa na Baba. He did it for you and for me. Hakuna njia nyingine kwenda kwa Bwana pasipo kupitia kwa Yesu. Na Yesu anakiri hayo kwa mdomo wa Yohana. There is no other way to God except by Jesus. And we can come to align ourselves na Yesu kwa kutubu na kusema kweli mimi nilikuwa nimepotea.
Tunapokaa hapa, watu wa Mungu, kama tungalianza kusema ushuhuda wa maisha yetu, unaweza kuona ya kwamba Bwana ayanena, ana ukweli juu ya watu wake. Mimi Mungu alinitoa mahali pachafu sana, alinitoa pachafu na akanitorosha tu, kunitoa Kitale akanipeleka Nairobi. Nilipofika Nairobi nikamkuta Yesu. Nilipopata kumjua Yesu, maisha yangu haijakuwa tena the same. Ninahesabu baraka baada ya baraka. Number 1, nikaweza kufanya harusi 1979. Number 2, nikapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu 1985. Number 3, nikafanywa lay reader in 1985 katika kanisa la Kianglikana kule Kiambu. Number 4 ni kwamba hata kikazi nikapokea daraja ikapanda juu. Nikafanywa a senior human resource person. Hata wengine tunaomba na wao hapa ambao niliwakuta miaka hizo, barua zao za kuajiriwa, I was appending my signature on them. Number 5, wakati shetani alipokasirika na mimi, Mungu alinihamisha kutoka huko na kunipeleka Kisumu. Na Kisumu niliona faraja ya ajabu. Niliona faraja ya ajabu kwa sababu kule ndio Mungu alinijenga. Ndio nikapata kujenga boma langu nyumbani, nikapata kufundisha mtoto yangu university, nikapata mambo haya yote. Na Mungu wakati wa huduma kanisani, nimeona mkono wa Bwana ukinilea kila kuchao. This God is a living God. If you want a proper place ambao unaweza kwenda hifadhi yako ukajificha chini ya mti fulani, jifiche ndani yake Yesu. Atakutetea. Atakutetea. So watu wa Mungu, tunataka kusema mama ametupanulia njia. Wacha tuchukue hiyo njia na tuweze kuifuatilia, tutaweza kula mema. Njia hiyo mama alifuata sio njia ya kupotoza watu, ni njia ya kuleta baraka juu yako na watoto wako. Tukifuata hiyo njia, na sisi tutakuwa watu kupokea faida iliyo kubwa sana. Miaka michache baada ya leo tutakuja tunasalamiana tukisema, unakumbuka mama alikuwa anatuombea hivi na hivi ndivyo tunafanana sasa. The Almighty God is a living God. Amesema break camp. Usitosheke na kile kidogo uko nacho. Break camp. Umekaa hapo kwa muda mrefu, break camp. Umezoea mambo kidogo kidogo, break camp. Mungu amekuandalia makubwa. Anasema pita katika nchi hii, enda kule kote ambapo niliwaahidi, na tena iwe pana. Sio pahali ya kuzunguka mlima tu, hapana. Pahali ambapo utakaa, mahali ambapo utapata maji, mahali ambapo utavuna chakula, mahali ambapo utapanda na kuvuna, na Mungu huyu atakufadhili vilivyo. Watu wa Mungu, sisi tunayo furaha tunapomwaga huyu shujaa wa Yesu, tunasema yeye amekuwa shujaa. Ile kanisa ambalo yeye na akina Rosbella, Canon Rosbella na akina Mama Selfa walikuwa na boma hapa nyuma. Wakati wa mikutano kama hiyo, akina mama walikuwa na dumu hapa kanisani kutengeneza hiyo nyumba iwe safi. Wachungaji kama Vicar General wakija kwa mikutano ya diocese wanapata kanisa nzuri. For them, they like the dirty jobs. And this is a time for her to enjoy a clean environment in the presence of God now. Mama, tunasema asante kwa sababu sisi umetuonyesha mfano mzuri. Tukipatiwa nguvu za Bwana, kumbuka yale ambayo ulitenda tukayatende.
Sisi wenyewe ndio tutafaidika. Kwa hivyo watu wa Mungu, hasa ndugu zangu, dada zangu, watoto wa mama, kama kanisa tunawaombea, because ushauri wa mzazi ni kitu cha muhimu sana. It will now be distant, but tafuta huo ushauri katika neno la Bwana na mtaona sauti ya Bwana ikiwa katika hilo neno. For today, let us say, God has commanded us to break camp. Let us break camp and step into his blessings out there. Let us break camp and receive the blessing of God. Mama has prayed for the whole of her life. Let us break camp and receive that. Her second last born testified of the same. Na akasema, sasa mimi najua kwa nini mama alikuwa ananishauri hivi. Kumbe mama yangu alikuwa ni mtu mkarimu. That spirit is the spirit of God. Bora wakati baba alikuwa anafungua hilo kanisa, na mama huyu alikuwa ni mmoja wale mama anasema sisi tulianzia Cathedral, akinisalamia. I didn't know her, but I shook her hands there. So mimi ni wa shukrani tu kwa familia ya mama, nikisema ya kwamba Bwana huyu awajalie sana sana, muyanakili yote ambayo mama aliwapatia na muweze kuishi maisha ambayo alikuwa ni waombea. Kuna makubwa ambayo mnahitaji kubarikiwa nayo. Wacha Mungu apate kuwatendea kwa upendo wake. Asante Mfalme kwa neno hilo fupi ambao umenijalia mimi kunena na watoto wako. Utubariki sasa tunapokamilisha kazi hii na utuendeshe kwa utukufu wako, kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Tukiwa kimya na tumshukuru Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu kwa ajili ya maisha ya Mama Nerea, kila mmoja wetu tukifikiria alivyokuwa kwetu. Bwana, pokea shukrani zetu na utujalie kumkumbuka huyu mpendwa wetu Nerea aliyetuacha katika majonzi na katika furaha. Tulibarikiwa kumjua na kuishi naye kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina. Tuendelee na kuomba.
Tujalie Bwana sisi tulio hai daima tukumbuke ya kwamba maisha ni mafupi. Kwa hiyo tusaidie ili kila siku tufuate nyayo zako, tukitumia vyema talanta zetu tofauti tofauti na kuishi vyema siku zetu, maana hizi ni siku za mwisho. Tujaze rehema ya kuweza kukabili mambo yaliyo mazito katika maisha yetu na kuwa makini tunapofurahia yaliyo mema. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Mungu wa rehema, ambaye hekima yako yapita fahamu zetu, waangalie kwa neema familia ya Mama Nerea katika huzuni yao. Roho Mtakatifu aliyemfariji wasaidie ili wasishindwe na majonzi yao. Wajalie amani ipitayo fahamu zote.
Kuweka kukubali maisha ya siku zijazo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu, kwa mwanao Yesu Kristo aliyokufa msalabani, umeshinda mauti kwa ajili yetu. Kupitia kwa kufa na kufufuka kwake, umeturudishia uzima wa milele. Twakumbuka wale waliofariki katika imani ya Yesu na kuzikwa pamoja naye kwa matumaini ya kufufuka tena. Ee Mungu wa walio hai na wa waliokufa, wale waliokuamini kwa imani hapa duniani, milele wakusifu wewe katika furaha ya mbinguni. Twaomba haya katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu wa faraja zote, katika upendo wako usiokoma na rehema zako kwetu sisi, wageuza giza la mauti kuwa pambazuko la maisha mapya. Uwahurumie watu wako katika huzuni zao. Uwe kimbilio letu na nguvu zetu, ili utuinue kutoka giza la majonzi haya hadi katika amani na nuru ya kuwepo kwako.
Mwanao Yesu Kristo kwa kufa kwake kwa ajili yetu alishinda mauti, na kwa kufufuka tena kutoka kwa wafu aliturudishia uhai. Basi tujalie tuenende kwa ujasiri tukakutane naye na baada ya maisha yetu duniani kuisha, tukaunganishwe na wapenzi wetu katika nchi ambayo hakutakuwa na kifo tena wala huzuni, na ambapo kila chozi litafutwa kupitia kwa mshindi wetu Yesu Kristo. Naomba.
E Bwana, utusaidie siku hii yote katika maisha haya ya taabu mpaka kuche jioni ifike na dunia hii yenye shughuli nyingi itulie, harakati nyingi za maisha zikome na kazi zetu ikamilike. Hatimaye Bwana, kwa rehema zako tujalie malazi salama na mwisho wake tupate pumziko katika amani, kwa Yesu Kristu Bwana wetu.
Sala za mwisho za kuagana zitasemwa na Archdeacon. Na kwa hayo nisema amani ya Bwana ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua Mungu Baba na Mwana wake Yesu Kristo, na baraka ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watawale wote sasa na hata milele. Amen. Thank you.
Bonyene, abokisiri bonyene, khwinjire mwikulu. Khwinjire mwikulu. Umenye wa Yesu, khwinjire mwikulu, khasotso khubeho. Khwinjire mwikulu. Umenye wa Yesu, khwinjire mwikulu, khasotso khubeho. Abawonyinywa bonyene. Abalaitsa bonyene, khwinjire mwikulu. Abalaitsa bonyene. Abalaitsa bonyene, abalaitsa bonyene, khwinjire mwikulu. Khwinjire mwikulu. Umenye wa Yesu, khwinjire mwikulu, khasotso khubeho. Khwinjire mwikulu. Umenye wa Yesu, khwinjire mwikulu, khasotso khubeho. Balonda makhuwa ka Yesu. Balonda makhuwa ka Yesu, balonda makhuwa ka Yesu, khwinjire mwikulu. Balonda makhuwa ka Yesu. Balonda makhuwa ka Yesu, balonda makhuwa ka Yesu, khwinjire mwikulu. Khwinjire mwikulu. Umenye wa Yesu, khwinjire mwikulu, khasotso khubeho. Khwinjire mwikulu. Umenye wa Yesu, khwinjire mwikulu, khasotso khubeho. Khwinjire mwikulu. Umenye wa Yesu, khwinjire mwikulu, khasotso khubeho. Khwinjire mwikulu. Umenye wa Yesu, khwinjire mwikulu, khasotso khubeho.
When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever, my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials they come, let this blessed assurance control that Christ hath regarded my helpless estate, and he hath shed his own blood for my soul. It is well, it is well with my soul. With my soul. It is well, it is well with my soul. Play the song, Uncle C. Play the song.